Huyo mama yako katoto alishika mtoi wake akachwap kugonganisha chini, kichwa ikasambaratika. What? Mnaona zile mkienda hosi mnasikianga kuna unit inaitwa newborn unit, kwenye tutoi tudogo, kale katoi kamezaliwa ka kilo hazijafika, ama kamezaliwa kakiwa na kilo siku zake hazijafika, kamezaliwa preterm, ama katoi kamezaliwa kakiwa kagonjwa, ama kamegonjeka in the first one day kwa hosi, ama tena kazaliwe na abnormality yenye kanahitaji kuwekwa under observation. Sasa huko ndio watoto huwekwa. Unasikia mtu akisema mtoto wangu ako NBU. So hizo units zinakwanga protected sana. Like mimi kama nurse ama daktari akiingia, lazima akiingia tu first thing kuna kwanga na mali ya kuosha mkono na sabuni, running water, alafu kuna kwa na gauni ya kuvaa juu ya uniform, alafu kuna kwa pia na kuchange viatu. So hiyo place iko protected juu wale watoto wakikaa pale na bila kuprotectiwa wanaweza pata magonjwa sana. So kawaida mama za hao watu hawakaangi na watoto wao. Hao watoto kuwa under observation ama under supervision ya nurse full time. So a mother ukuja like 2 ama 3 hours every, as in every 2 ama 3 hours maybe kucheki watoi wao, madhana kama ni wa ku breastfeed ana breastfeed, kama ni wa kukamua anakamua, mtu yeye anapewa maziwa, alafu anapatiwa hiyo time kubond. So kawaida wamama wakikuja, kama the nurse alikuwa na watoto, huwa wana step back ndio mama achukue mtoi wake wa bond, wajuane hizo vitu. So mi nikiwa School of Nursing mazee, sa ilikuwa si student nurses huwa wana rotate, mnaenda units tofauti tofauti. Sa ilikuwa time yetu ya kwenda hiyo newborn unit. Sa tukiwa pale tulikuwa many student nurses, tunapewa kila mtu watoto wake wa kuangalia, and then kuna nurse mwenye qualified anawa supervise. So it was like one nurse ana supervise 3 nursing students. So one nursing student angepewa watoto kama watatu. Tuna observe wale watoto, tunaangalia temperature kama iko juu ama imeshuka, tunaangalia kama wana tolerate feeds, maybe kuna wale wanatapika, tunaangalia kama yani vitu nyingi sana zenye watu hii wapenia. Tulikuwa hata tunapima head circumference every day, tunaangalia macho yao kama inafanya yellow, a lot of things watoto hufanyiwa wakiwa pale ndani. So ilikuwa wamama wakikuja, like I said, tuna step back, wamama wachukue watoi wao. But sasa mali tulikuwa tuna step back in the hosi yenye nilisoma kulikuwa na kioo, so that mna step back, mnatoka nje ya mlango, but mna supervise wamama kwa through the kioo vile wanafanya, vile wana board na watoto, so that even if they want to call us, anakusignal tu, unaingia unamsikiza. Sasa kuna hii day moja tumekaa, kulikuwa na katoi kalikuwa kamezaliwa ka preterm. I think that was, ilikuwa siku yake ya day 26. Kamekaa akaja afikisha ile weight yenye kanafaa kufika, kadischargiwe home. Sasa wamama wakakuja tu, sisi tukawalau, tuka step back. So tumekaa tunawaangalia, mazee, kuna huyo mama yako katoto alishika mtoi wake akachwap kugonganisha chini, kichwa ikasambaratika. What? Hey, hatujaishtuka. Nakumbuka kuna Masi, kama unawatch hii video, see your life. Masi alikuwa wa kwanza kutoka, alikuwa classmate wangu, alichomoka hiyo, sijui hata kama alienda na gown, alikimbia. Because of course we were young, we were still, let's say we were still young adolescents, very young, wengine tulikuwa 19, wengine 20, and then mnaona kitu kaa hiyo. Sasa si ni duru wa mama wengine walikuwa wanatetemeka, mi nilikuwa na strength hata wasijielewi bado. Nilikaa tu naona huyo mother venye tu aligongesha huyo mtoto chini, pia na yeye alienda akaanguka chini akaroll kidogo, alafu nikaa amezimia akanyamaza. Sasa si of course kitu kama hiyo kihappen sasa inakuanga police case. I remember some of us tuliitwa tukaenda tuka record statement. Sikumbukangi ama sijui hiyo kesi iliendaje. Unajua ukiwa nursing student unakuanga under supervision, so kama kesi itafuatiliwa, of course ni the nurse on duty ndiye ataendelea kusema what exactly happened na nini na nini. But sasa hii story, it's not about the mother and the katoto ama the nurse and the student. The story is about mental health. Unajua hii month yote imeisha, tumekuwa tukisema ni mental health awareness month. Hata leo kuna walk huko Ministry of Health, like creating awareness, ama it's like a climax for the mental health awareness month.
But mazi tunasemanga tu mental health, kakitu kakitokea, ka event ka hiyo unapata kila mahali kwa mitandao, "Oh, mental health is real, mental health is real." But do we really know what the reality of mental health ama mental health reality mali, what it means? You may never know until imekuhit ama imehit someone close to you. So leo naongelelea specifically mental health in postnatal mothers ama mama wenye washazaa watoto. Na nikishasema mama mwenye ama nikishasema postpartum, I want everyone to understand that hata mama mwenye amepata ball ikatoka, that's abortion, ama amepata ball akazaa katoi kama kajafikisha ama kazaa katoi kakakufa, every mother who was pregnant at the end of that pregnancy, regardless of how long the pregnancy was, suffers some degree of postpartum depression. Na kitu changia hii depression, 'cause saa ingine mtu anaweza fikiria ni kupretend, wengine anasema, "Hey, fulani tangu azae mtoto anatafuta kutendekezwa, oh, anajifanya so hana furaha, oh, venye anatreat watu ni kama hataki watu waende kwake." You will not know what goes through the mind of that woman. So leo nataka tuelewe kitu moja. One, so ile mama amepata ball or a woman akipata ball, kuna hormones kawaida zinakwanga kwa mwili zinaitwa estrogen, progesterone. Hiyo ndio time Mungu aliamua ziende higher levels ndio ziweze kusustain hiyo ball. Then apart from the physical changes zenye huwa tunaona, unaona kuna mama akipata ball uso inakuwa tu na mavitu black, mwingine akipata ball midomo, lips zinakuwa kubwa, yani very many physical changes that we see. But ni poa tujue pia inside, apart from the physical, there are also the psychological changes, and they are influenced by the changes within the brain itself. Kuna zile system hatuoni what exactly is happening. Brain is one of them. Kuna changes huwa zina happen, zina affect the emotional stability of a woman. And then huyu mother akishazaa mtoi, immediately within the first day to the first week, zile hormones zinafaa tena zirudi pre-pregnancy levels, zinaendanga chini sana. So zile hormones zikienda chini, hiyo it's a dramatic drop ama dramatic, ni kazi imecrash. Hiyo kucrash pia huwa ina affect mental health ya mama sana. Then as they go down, some other hormones come in. Zile hormones zingine zinaingia ni za kusupport breastfeeding. So hizo zote zina affect mental status ya huyu mama. So tusiwahi fikiria ati mama ana pretend. Unapata mama amechange, uelewi, hujui ni nini namfurahisha, hujui nini namkasirisha, hujui nini nafanya alielie, 'cause hizo vitu huwa zina happen, zinaitwa the postnatal blues. Zina happen within the first day to zinaendanga tu, kuna wenye zitaenda mpaka the 2 weeks. But kama huyu mother hakuwa na any other events zenye zinaweza fanya mental health status yake ikuwe mbaya, anaweza cope within the first 2 weeks, ana stabilize emotionally ama psychologically. But mazi sasa kuna vitu zo affect zinafanya huyu mama anashindwa kucope mpaka anapata depression. Hizi vitu zina involve whatever the events alikuwa nazo before pregnancy. Inaweza kuwa hata mtu alikuwa na shida kwa ndoa yake, inaweza kuwa ni mtu alikuwa shule, si pregnancy alikuwa amepangia, ama ni events during pregnancy. Anaweza kuwa alianza kugonjeka. Kuna watu hupata diabetes ama sukari inapanda ama wanapata pressure. Yani pregnancy inakuwa na ma issues mpaka inawa affect. Wengine mtu alikuwa ameamua, mimi nikikuwa na ball, especially nowadays mnaona ma celebs venye mtu ana dance na ball yake. So mtu anapata ball akijua that's how easy it is to carry a pregnancy. So ameamua nitakuwa na dance, nitakuwa nafanya nini, then anapata ball. Sasa ile imekuwa tu kakubwa, issues zinaanza. Oh, sijui mguu inauma hata haiwezi tembeza. Oh, sijui nerve gani. So hiyo inaweza muaffect 'cause expectation zenye alikuwa nazo hajazimeet. Then pia kuna issues during childbirth ama the labor and delivery itself. Kuna the labor and delivery experiences are different for different people. Kuna watu wataenda tu smooth, anacope na hiyo pain. Kuna watu wengine threshold yao ya kucope na pain iko chini, so the pain inakuwa so intense, so overwhelming. Maybe alikuwa amejiambia nitavumilia, sitapiga duru, sitafanya nini, then akishafika pale, we, yeye ndiye alipiga duru, yeye ndiye alitoa manguo, so guilt inaanza kumfuata. And then there is also the fact that some people have very bad experiences during labor caused by maybe the medical team which is attending to them. Ni vitu huwa tunasikia. And today I also want us to appreciate, personally I appreciate that being a nurse, being a midwife, being a doctor is a title. We all have characteristics that could really give some of you people some bad experiences. I really apologize for that, and I hope there are talks.
Within ourselves to improve such experiences for every pregnant ama every mother who comes to deliver. And we hope someday with tukijoin pamoja, hizo ni vitu tunaweza kumaliza. So hizo zote now coupled with the fact that immediately a mother delivers, anapata responsibility. Vile alikuwa sasa akiwa na ball unasikia, "Oh, mpishe huyu kwa queue, wacha huyu mama apite pale mbele." Ama mkiwa kwa ma3 unasikia, "Oh, simamia huyu akae." Ama yani yeye ndiye alikuwa anapewa all the attention. Immediately after delivery sasa ni yeye apatie mtoi all the attention. Kuna wageni wanakuja, maybe ako na watoto wengine, the older siblings to this baby. Hiyo responsibility ina overwhelm. So una imagine ni mtu ametoka from kutendekezwa to being the main person. Alafu sasa kuna hiyo story naambia hormones, kuna hizo changes in the brain. Mazee inapelekanga huyu mama chini sana. So if we don't support pregnant women, ikuwe hiyo postnatal depression ilimuaffect kabisa, inafikanga point mpaka ina affect mtoto. There's something we call social development, psychosocial development, cognitive development. So mtoto sana sana wanga anakuwa affected both socially na cognitively. Unapata mtoi anaanza kuchelewa, anachelewa kucatch up na watoto wengine. When other kids are very bright in school, huyu mtoto wazazi wake wanakuja kuambiwa, "Eh, huyu hawezi enda grade 2 kwa sababu venye yako inabidi arudie grade 1 kidogo tumcoach zaidi." Then kama sasa wazazi hawaelewi, because mental health ni kitu si ya watu wazima pekee, iko ni mpaka ya watoto. So unasikia katoto tayari kashakuwa affected by a mental health issue that originated from the mother. And the mother's mental health problem originated from all of us, because ninasema lazima tushikane si wote tumsupport. Then sasa yule mtoi labda hata babake ama the same mother aanze kumtandika, "Wewe mbona ushiki, mbona ushiki, tumelipa fees, tumefanya." Katoto kadogo kidogo, apart from now the cognitive problem yenye alikuwa nayo, ana compound na hiyo emotional torture yenye anapatiwa na wazazi, the physical torture yenye anapatiwa akichapwa kule shule, labda hata watoto wanamcheka, yani vitu nyingi sana. So hiyo nayo ita affect huyu mtoto vile ata grow. So mental health mazee si kitu ya kusema ati mtu alijiua ndio tuseme there is a problem in mental health. Mental health ni kila kitu ikiletwa pamoja. People walk with mental health issues. They must not kill themselves, they must not kill the other person. So tukisema ati tuwe tunaongea story ya mental health when we see someone mwenye amejinyonga ama ameua ama amechapa, tutakuwa tumekosea mazee. Let's look at the pregnant woman fully. Tufikirie, how do we support this pregnant woman ama this woman who plans to get pregnant? How do we support them during pregnancy? How do we support them during delivery ama during childbirth and immediately after? Hivyo tu ndio tutasupport ama hivyo tu ndio tuta help ku prevent these postpartum depressions. Na unajua sasa sisi tunaishingi, kuna hiyo kitu inaitangwa social judgment theory. Mtu anaweza kuwa alibeba ball ikatoka, so tunaanza huku nje chu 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 chu, abortion, aliabort, alifanya. Ama mnaona mtu alikuwa na ball ilitoka, she didn't want to talk about it, so nobody knows exactly what happened. Maybe ni mtu alikuwa na vita na mzee wake. Sasa huku nje tunaanza sisi wenyewe, si unatujua huyo, hiyo ni kutoa alitoa, si unajua walikuwa wameanza vita, so anakuwa hana support kabisa. Then that person changes from that time. Then huku tunasema mnafikiri karma, dunia is not unforgiving, huwezi toa ball na uishi maisha mazuri nini nini. And kidogo kidogo unapata huyo madhi kama huyo anaweza enda kabisa mpaka afike kujiua, na story tutakuwa tunapiga, ah, si ni zile vitu amefanya, ni life yake tu inamrudia, ni vitendo zake. Mazi, tuacheni, tuacheni kabisa. You support any person near you, if it's your family member, and especially the teenagers, mazi, wasapotiwe tu. We can start from very far by helping the teenagers to have safe sex, which will prevent unwanted pregnancies. But mazee ikiingia na wewe ndio uko na yeye, msupport, cause hata usipomsupport bado wafanye abortion, bado atakuwa exposed. Nimesema ni every mother who has been pregnant na pregnancy ime terminate for whatever reason, either ame terminate kwa sababu imefika tamu akazaa, ama ameabort ama anything, mazee hiyo depression inakwanga iko. So let's support one another. Let's make the pregnant women healthy people for the sake of their own mental health and the mental health of the kids that will be born. Mazee, tuonaneni next Saturday. Sijui next month kuna nini, awareness month, tuongelele.
Mi ni yule msee wa story. See you next Saturday on The Nurse Storyteller. Mazee, tell someone to tell someone to tell a friend to tell a friend to subscribe, comment, like and follow our page for more of this content. Ciao.